Sasa amekuwa all the way kupitia yule brand story kali kabisa ambayo inakuwa ikikutolea vile vitu vi bling bling zote ambazo zimekuwa new kabisa kupitia mziki Bongo Flava, kupitia sanaa, kupitia watu mbalimbali maarufu na kila kona ndani ya YouTube channel yako hii ya Plant Media. La msingi sana tu ni kusubscribe, kugonga kengele, kutengeneza ile platform kali sana ya kuendelea kupata habari kali zote ambazo zimekuwa zikitrend zaidi kupitia hapa barani Afrika. So far mwanamitindo naweza nikasema kivile the ex Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu amekiri kwa kwenye mahusiano na star wa mziki kupitia Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Wema Sepetu bwana, hizi zilikuwa ni fununu ambazo zilikuwa zikiendelea baada ya kuonekana kwa Diamond baada ya kuachana na baby mama yake Tanasha Donna ambaye currently ndo alikuwa na hits noma sana kupitia story mbalimbali na kuonekana kwamba huyu huenda alikuwa ndo baby mama wa Diamond Platnumz, alikuwa ndo huenda Diamond Platnumz at rest in peace 9 na vitu kama hivyo. So stories zilikuwa ni mingi sana, lakini unaambia all in all ni kwamba radha kipendacho roho ule nyamba mbichi. Ni Diamond Platnumz alipambana mpaka pale ambapo aliipata ile kipendacho roho yake ambayo ilikuwa inafahamika kwamba Diamond Platnumz baada ya kuachana na Wema aliingia kwenye mahusiano na wanawake wengi, lakini still mahusiano yake ambayo hatakuja kuyasahau kabisa ni mahusiano ambayo alikuwa nayo pamoja na Miss Tanzania 2016 ambaye alikuwa inafahamika kama Wema Sepetu. So naweza nikasema ni kwamba baada ya Diamond kuachana na Tanasha kulikuwa na vuguvugu lilikuwa likiendelea. Esma amekuwa na ukaribu sana na Wema Sepetu, imekuwa inaonekana kama Wema amekuwa akicomment sana kupitia ukurasa wa Instagram ambao alikuwa wa Esma Platnumz. Esma pia amekuwa akicomment sana kupitia account ya Wema Sepetu. So kidiza fulani ilikuwa kama ile mingo ambayo ilipotea ikarudi tena na kuonekana kama wifi kama ulikuwa unakuja kwa nguvu kubwa zaidi. Vile vile hata Queen Darleen ambaye alikuwa anaonekana kutakuwa na ushikaji mkubwa sana na Wema, ushikaji tena ukadesign fulani ukarudi. So mambo yalikuwa yanaendelea kijijini kuonekana kama huenda Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu aliamua kumingo tena na ex wake wa zamani wa muda mrefu sana, nikasema ni kama miaka 5, 6, 7 ambayo imepita tangia Diamond Platnumz alipoachana na Wema Sepetu. Nikukumbushe tu huenda huyu ni mwanamke pekee ambaye mwanamuziki Diamond Platnumz alishawahi kumchumbia tena mara mbili. So ni kitu hatari sana ambacho naweza nikakwambia kwamba Diamond Platnumz ni kweli kabisa this time akaamua kufanya kweli na kurudi tena kwenye ile sehemu ambayo yeye anaamini kabisa inampatia vitu vingi sana kwa Miss Tanzania Wema Sepetu ambaye yeye alishakuwa naye kwenye mahusiano and still this time wameonekana kuwa ni watu ambao wameamua kurudi tena na kuamilisha tena mahusiano ambao wao waliaachisha hapo kati miaka kadhaa ambayo yao tayari imeshapita. Apparently hiki ni kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa tunakisubiri. Mmoja wapo aidha ni Wema Sepetu akili kwamba ni kweli wameamua kurudiana ama ni Diamond Platnumz tena ambaye atakuja hewani na kukiri kwamba ni kweli hizi zilikuwa ni bling bling upside down, lakini sisi bwana tumeamua kurudiana. So Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuvujisha ukweli wote kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, makashikashi zote ambazo zilikuwa zikiendelea kwa chini chini. Aliamua kuandika kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea kama tunafahamu Wema Sepetu sasa hivi amekuwa na kipindi chake ambacho kinafahamika kama Cook with Wema Sepetu. Hicho ni kipindi ambacho amekuwa akipika na watu mbalimbali maarufu na vitu vingine kama hivyo. So the last episode ambayo Wema Sepetu alikuwa ameitumia kupitia kipindi chake hicho cha Cook with Wema Sepetu alitumia na mwanamuziki Konde Boy. Kama unavyofahamu, huyu ni mtoto ambaye Diamond Platnumz alimlea kimuziki, kila vile wengine wanamfahamu kama msaliti kupitia record label hiyo ya WCB. So Wema alionekana kama kumingo na mtu ambaye huenda hakuwa sahihi kabisa kwa ajili yake, kwa sababu ukizingatia Harmonize alikuwa ni mtu ambaye kama anaonekana kumsaliti Diamond, alafu still Wema Sepetu sasa hivi amekuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. So ni vitu ambavyo kama havijakaa sawa, inakuwaje unakuwa ni mtu ambaye una ushikaji ama unakuwa una mingo na watu ambao wamekuwa na tatizo na bai wako. So Wema Sepetu kupitia ukurasa wake Instagram aliposti viki picha ambacho kinaonyesha kama mtandao fulani hivi maarufu zaidi kupitia Kenya ambao wao waliweza kuchapisha hiyo habari ambayo inamuonyesha kama Wema Sepetu akiwa na muoji huyo mwanamuziki Harmonize kupitia kipindi cha kitu ambacho kinafahamika kama Cook with Wema Sepetu. Kupitia kitu ambacho walikuwa wamekipost kupitia hiyo media ambayo inafahamika kama Classic 105 Kenya, ambayo yeye waliandika kama Diamond Platnumz ex Wema Sepetu interviewing mwanamuziki Harmonize ambaye alikuwa anapatikana kupitia record label hiyo ya WCB kwa hapo zamani. So hicho ni kitu ambacho Wema kama kidesign fulani kikawa kinamuumiza sana. Inakuwaje akawa ni new baby au naweza kusema ni renewable baby kwa sasa hivi, alafu still watu wakawa kama wanamtag kama the ex wa Diamond Platnumz wa miaka mingi sana, mpaka sasa hivi inaonekana watu wengi sana tulikuwa tujafahamu kwamba Wema ameamua kurudiana tena na mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz.
Kwa hiyo Wema Sepetu aliamua kuiposti, alafu baadaye kwenye picha yake, ni kupitia Insta story yake, akaendelea tena na kuonekana kulalamika zaidi kwamba hajapendezewa na kitendo ambacho Classic 105 Kenya waliamua kukipost. Aliandika hivi akawatag, alafu at Classic 105 Kenya, hizi mambo za kuziandika XXX mnikome please, I'm the former Miss Tanzania and honored winning actress, a beauty icon and entrepreneurship and who owns an application what is currently doing so well. Akaendelea kusema kwamba so please tuheshimiane, XX kama hamuwezi andika bila kuweka X, don't write my stories. Alafu akamalizia na kama vimoji fulani vya kushangaa. Wema alichokiandika hii ni message fupi tu ambayo tayari imejieleza, ama ni message ambayo haihitaji kuifungua fungua sana. Wema ni kama alikuwa analaumu kwa nini hii inazungumzia media ambayo inafahamika kama Classic 105 Kenya inavyokuwa ikimwattack na kumuita kama ex to Diamond Platnumz. By the way, yeye ni currently mpenzi wa Diamond Platnumz, so hafai tena kuitwa ex kwa sababu kama lile swala zima la ex limeshakufa, alafu kidesign fulani kama mpenzi kwa sasa limekuwa likiamshwa. So Wema alikuwa anaendelea kuumia zaidi kuonekana kwamba hajapendezeshwa na hii tabia ambayo amekuwa akifanya. Na by the way, kama akitaka kuandika story zake ama akitaka kumtag Wema Sepetu, wamtag kama former Miss Tanzania 2006 ama entrepreneur ambaye amekuwa akifanya poa sana, ama mtu ambaye amekuwa na kipindi chake hicho cha Kuku Wema Sepetu ambacho kimekuwa kikifanya vizuri zaidi, na waache kabisa hizi tabia za kumtag kama ex wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kinachoonekana ni mpaka sasa ni kwamba Wema sasa hivi ameamua kuweka mahusiano yake personal sana, ama ameamua kuweka mahusiano yake kisiri zaidi. Huenda yale ya mara ya kwanza ambao watu wengi sana tulikuwa tunafahamu Wema ameenda sehemu fulani na Diamond, Wema amefanya hivi na Diamond, yalikuwa ni mahusiano ambayo yalikuja kuchangia sana mahusiano haya kuja kuvunjika. So this time apparently Wema ameamua kuyafanya yawe low key kidogo, ili mwisho siku mambo pia yaendelee kuwa ni smooth zaidi. So Wema vile vile akaendelea kwa kuandika tena kupitia ukurasa wake Instagram, kupitia Insta story, kama aliendelea kuandama wa Classic 105 Kenya ambao waliichapisha hii habari na kumuonyesha kama Wema akiwa still the ex wa Diamond Platnumz, akati currently sasa hivi ni kama the baby mpya kabisa mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kwa aliandika hivi ni kinukuu, I am I clean, akamaliza akawatag tena at Classic 105 Kenya, au niongeze sauti, alafu kama akiwashangaa. So hii ni issue ambayo kama Wema aliamua kuattack moja kwa moja, ili kwamba niko sawa ama niko sahihi, mmenisikia, na kama mjanisikia basi niongeze sauti kwamba apparently mimi sasa sio tena ex ambayo mlikuwa mnanifahamu. Diamond Platnumz na Wema Sepetu walikuwa na mahusiano muda mrefu sana, na watu hawa walionekana kupendwa sana. Naweza nikazungumzia moja ya uhusiano ambalo Diamond Platnumz halitakuja kuachika kabisa ama kutokuwa ni issue ambayo imebakia kama historia, ni ile uhusiano ambao alikuwa nalo na mwanamke huyu ambaye anafahamika kama Wema Sepetu. Sababu baada ya Diamond Platnumz kumove on na kuwa na Zari, still Wema alikuwa akiongelewa. Baada ya kuwa na Tanasha Donna, still Wema alikuwa akiongelewa. So amekuwa ni mtu ambaye bado ni ex yule yule ambaye amekuwa akiendelea kuzungumziwa zaidi, na mara nyingi Wema alikuwa akimtaja Diamond Platnumz kama ex wake. So this time baada ya kuonekana hadharani kabisa kwenye mitandao ya kijamii kukataa kabisa ama kukanusha habari za kwamba yes, sio ex wa Diamond, hii inaendelea kutupa jibu ni kwamba huenda tuhitaji sana kuambia tutazame, kwa sababu kila kitu kimekuwa kikionekana kwamba this time kweli Wema ameamua kuweka mahusiano yake kisiri, na ni kweli ameamua kurudiana na star huyo kimziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Baada ya post hiyo ambayo Wema aliandika kupitia ukurasa wa Instagram, Mama Dangote, kama nafahamu, huyu ndio mtu ambaye anakuwa akitudokezea zile stories zote ambazo zimekuwa zikiendelea kupitia nyumba ya Dangote. So Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye aliamua kuposti picha kati yake yeye pamoja na mume wake ambaye anafahamu anafahamika kama Uncle Shamte, ambaye vile vile Uncle Shamte sasa hivi amekuwa na ushikaji mkubwa sana na mwanamitindo huyu Wema Sepetu. Yaani naweza nikazungumzia ni kwamba Uncle Shamte baada ya kudondoshwa Tanasha Donna kwa Diamond Platnumz, ni kama akaamua moja kwa moja kurukia kwenye ule upande ama kwenye ile roho ambayo Diamond Platnumz anaamini zaidi inaweza kawa ni mke wake halali zaidi. So Uncle Shamte sasa hivi ukaribu wake na Wema umekuwa ni mkubwa sana. Amekuwa ni mtu ambaye ana comment sana kupitia ukurasa wa Instagram wa Wema. Wema pia amekuwa akicomment sana kupitia ukurasa wa Instagram wa Uncle Shamte. So baada ya Mama Dangote kuposti picha akaandika kwamba mimi pamoja na babake wa TZ Sweetheart. Hili ni kitu ambacho kimekuwa ni hatari zaidi. Mara nyingi Mama Dangote anakuwaga akiwatag wale watu ambao anakuwa akiwapenda ndio kama watoto wake. Mara nyingi unasikia kama mimi na mume wangu, watoto ambao tumekuwa tukiwamiliki, anaweza kuwa ni Diamond Platnumz, Romy Jons, vile akamtaja na mtoto wake Esma Platnumz. Kama vile hata mwanamuziki Zuchu pia Mama Dangote alishawahi kutaga na kutag kwamba huyu ni mtoto wake. So ni kama watu ambao Mama Dangote amekuwa akiwataja ni wale watu ambao Amekuwa akiwapenda zaidi. And this time naye pia ameamua kuliweka wazi sana ama kunyosha maelezo na kuonyesha kwamba basi baada ya Tanasha Donna ku expire, issue mpya ambayo aliingia ni kurudisha lile penzi ambalo watu wengi sana wa Tanzania walikuwa wanalihitaji kuliona kati ya Diamond pamoja na Wema Sepetu. Alafu this time imekuja kitofauti sana baada ya kuonekana kuwa ni watu ambao waliamua kufanya kama low key zaidi, ni Diamond hajaamua kuweka wazi, Wema pia hajaamua kuweka wazi mpaka pale ambako alikanusha lile jina la ex na kuaminisha kwamba this time alikuwa ni mtu ambaye ameamua kabisa kurudiana na yule ex wake. Naweza nikasema kwa mwaka 2020 kama inaonekana ni zile mbanga za kuachana na mtu fulani afu kurudiana na yule ex wako wa muda mrefu zaidi. Na Diamond Platnumz siku ya birthday ya anti zake na mshikaji wake mkubwa sana na Wema Sepetu alisema kwamba alitamani sana kila mtu ambaye huenda aliachana na mtu wake ambaye alikuwa anampenda sana basi waweze kurudiana. Hii ilikuwa ni comment ambayo Wema Sepetu pia alikuwepo siku hiyo, lakini at this time ni kwamba Diamond bado alikuwa na mahusiano kimapenzi na mwanadada Tanasha Donna, lakini kama kwa mwelezo ambao Tanasha alikuwa anakieleza ni kwamba tayari mapenzi yake kati yake na Diamond tayari muda ule yalikuwa yameshakwisha. So huenda hili ni fumbo ambalo Diamond alikuwa amelifungia moja kwa moja kwa kumuelezea mwanamitindo Wema Sepetu currently siku ile ambaye walikuwa wakisherehekea anti zake akiwa anarudiana pamoja na mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa anafahamika kama Mose Iyobo. So story ni ndefu sana, lakini kinachoonekana ni kama Diamond aliamua kuweza kurudi tena kumface Wema Sepetu, kujaribu kutengeneza mahusiano yao, karibu wao, na mwisho siku kurudisha lile penzi ambalo huende Diamond alikuwa akiteseka sana kulitafuta baada ya kuachana na mwanadada huyu Wema Sepetu. So unaweza kurudisha comment yako ya yes ama no. Na mimi ni kweli kabisa Diamond pamoja na Wema kurudiana kwao kunaweza kukawa ni yes kwa sababu watadumu zaidi, ama ni no kwa sababu huenda hata kama wameamua kuweka low key zaidi ni watu ambao hawataweza kwenda miles ndefu sana kupitia mahusiano haya kimapenzi ambao wao wameanzisha kisirisiri zaidi ndani ya mwaka huu 2020. Na vile vile la msingi zaidi usisahau kuweza kusubscribe kupitia YouTube channel yako Planta Media ili kila siku uendelee kula nami story kali ukiwa unasikiliza Girl Tupe ambaye anakuwa nakupa mashup zote za story ambazo zimekuwa zikiendelea kujig sana kupitia mitandao ya kijamii hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.